Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Unaelewa bwana, kuna jambo ambalo limehappen bwana, limezua mjadala mzito sana. Nadhani kama unakumbuka vizuri katika ujumbe ambao aliuweka Harmonize kipindi ambapo ana promote nyimbo ya Ibra. Nadhani watu wengi sana labda kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa labda hamjavitilia uzito. Naelewa kuna baadhi ya vitu ambavyo watu hawakuvitilia uzito, lakini kuna habari ambayo ilikuwa imejificha katika ujumbe wa Konde ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni habari nzuri vile vile kwa wadau na wasanii wa Bongo Flava. Nazungumzia kwamba wasanii ambao ndo upcoming labda wanatafuta nafasi ya kupata platform ya kupata umaarufu na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kimuziki, basi hii bwana inaweza ikawa ndio nafasi yao kubwa sana kwa wao kuweza kufanikiwa. Umeelewa? Kwa sababu Harmonize bwana ameamua kuendelea kusupport wasanii wengine ambao wanachipukia katika mziki wa Bongo Flava. So hii bwana imetokana na ushauri wa Ibra. Yani Ibra wa Konde Gang pale amemshauri Harmonize. Umeona? Kwa sababu Harmonize mwenyewe alikuwa ameshakata tamaa kabisa kuhusiana na swala hili, lakini Ibra bwana akiwa na yeye pia kama msanii anajua yeye mwenyewe alipotoka na anajua struggle ambazo wasanii wengine ambao hawajapata nafasi wanazipitia, basi moja kwa moja nadhani akamconvince Harmonize, na Harmonize of course akaamua kumpa nafasi, akaamua kufanyia kazi ushauri ambao amepewa na Ibra. Bwana, hapa nataka nizungumzie jambo la posti ya Harmonize wakati anaanza kupromote tu ile nyimbo ya video ya Ibra ambayo inafahamika kwa jina la Dharau. Harmonize aliandika hivi: Chinga is back, akamtagi pale Ibra. Nelly Kimwelu, nimekaa hapa na watazama wale waliofikiria kwamba waliofanikiwa nimekaa hapa na watazama na kufikiria wale ambao wamefanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha kwamba watafanikiwa zaidi, hata watafanikiwa zaidi nje ya Konde Gang. Hata mimi pia wakati mwingine ilibidi niamini hivyo, na ndio maana kwa moyo mkunjufu nilibariki safari zao. Ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu, nidhamu ndio vitu ambavyo vimefanya Chinga awe hapa. Proud of you brother. Proud of you brother. Ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024, yani King and Queen. Mtagi msanii ambaye unamuona kwamba mkali ila hajapata nafasi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufuata ushauri wa Ibra. Kitu ambacho labda ulikuwa labda hujaelewa kuhusiana na hii posti ni kwamba Harmonize baada ya wasanii kujitoa katika lebo yake na nini, kupokea kashfa na maneno mazito kutoka kwa wadau, baada ya wasanii hao kujitoa, Harmonize alishakata tamaa kabisa kuwa support wasanii wengine. Umeona, Harmonize alikata tamaa kabisa kuwa support wasanii wengine, lakini at the end of the day ni kwamba Konde akaamua ni kwamba baada ya Harmonize kukata tamaa sasa, at the end of the day ni kwamba amepata nafasi, amepata fursa, amezungumza na Ibra, Ibra amemshawishi Harmonize aendelee kusaidia vijana wengine. Hivyo basi moja kwa moja ndo maana hapa Harmonize akaandika kabisa kwamba ameandika hapa kwamba ushauri wako naufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine. Umeona, ni kwamba ameamua sasa afanyie ushauri, ameamua afanyie kazi ushauri wa Ibra, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa tayari ameshakata tamaa kusaidia wasanii wengine. Kwa hiyo Harmonize hapa in short ni kwamba amesema, akaendelea hapa kusema kwamba ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Umeona? Alafu akasema kwamba two members Konde Gang mwaka huu 2024, mwanamume na mwanamke. Yani ina maana kwamba sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize ameamua kusajili tena wasanii wengine wawili wa kiume na wa kike katika lebo ya Konde Gang. Ndio maana hapa ameandika kabisa hapa kwamba two members Konde Gang huu mwaka 2024, afu akaweka pale emoji ya mwanaume na mwanamke. Alafu pia akawapa watu nafasi wamtagi msanii ambaye wanamuona ni mkali na hajapata nafasi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa sasa wadau wamekuja kutagi baadhi ya vijana ambao wako mtaani.
Ambao wanaonekana kabisa kwamba wana kipaji lakini hawajapata nafasi ya kufahamika au kipaji chao kuonekana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na hivyo ndivyo maamuzi ya Harmonize yalipofikia kuhusiana na kusaini wasanii wengine pale Konde Music Worldwide. Kama unavyoelewa ni kwamba Konde pale bwana alikuwa na wasanii wengi sana. Konde alikuwa na wasanii wengi, kulikuwa pale kuna Country Boy, kulikuwa kuna Chidi na Kili, kulikuwa kuna Angela, umeona? Na Ibra mwenyewe, umeona? Kwa ujumla pale kulikuwa kuna wasanii watano. Lakini at the end of the day ni kwamba hao wote wamejitoa akabakia Ibra peke yake. Kitu ambacho kiliibuaga mjadala mzito na watu wakamsema sana Harmonize, wakasema kwamba mpaka watu wanakimbia, it means kwamba pale kuna dosari, umeona? Kwa hiyo Harmonize kumbe alikuwa ameshaanza mpaka kukata tamaa kwamba hatakuwa tena na mpango au plani yoyote ya kusaidia vijana kutokana na zile kashfa ambazo alizipokea kipindi kile baada ya wasanii ambao waliamua kuwasupport at the end of the day walivyotoka na kumzungumzia vibaya. Umeona bwana? Sasa ukiachana hilo ni kwamba hapa bwana kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana umeshampigia Diamond au umetudanganya tu? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Of course kama unakumbuka show ya Moshi kule, Harmonize alisema kwamba atampigia Diamond kwa ajili ya kumaliza bifu. Kwa hiyo wadau huku sasa wamekuja kumuuliza kwamba je, ameshampigia simu Diamond au aliwadanganya? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kaka Harmonize, kuna dogo anaitwa Clone TZ. Hii ni hela mzee. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kumtagi kijana anaitwa Clone, ambapo huyu kijana bwana Harmonize huyu jamaa amemtagi Harmonize ili amsaidie huyu kijana kwa sababu inaonekana kwamba ni mtu ambaye anaonekana ana talent. Umeona bwana, wadau wameshaanza kutumia hii fursa na wameisha anza rasmi kabisa kuanza kutagi vijana. Umeona kuna mtu mwingine hapa amemtagi Muki Talent. Kuna mtu hapa amesema bwana, kama wewe ulivyoaminishwa kutoka Wasafi, na wenyewe nao pia wamefanyiwa hivyo hivyo. Umeona? Kwa mtu hapa anaitwa Official Terry TZ. Sasa huyu aliyesema kwamba kama vile ambavyo Harmonize alivyoaminishwa kutoka Wasafi na ndo yeye naye pia wasanii wake wamefanywa hivyo hivyo. Sasa kuna tofauti kwa sababu Harmonize alivyotoka Wasafi alitoka pale kutokana na visa na nini, you never know, labda pia wasanii wa KONDEGANG nao pia wametoka kwa visa, lakini at the end of the day tofauti ambayo imetokea ni kwamba Harmonize ameendelea kuwa successful zaidi. Yaani Harmonize ameendelea kupata mafanikio, ameweza kusurvive nje ya Wasafi. Lakini hawa wasanii ambao wamejitoa katika lebo ya KONDEGANG bwana, ni kwamba wanazidi kushuka, yani hawa survive kabisa nje ya lebo hiyo. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti hiyo hapo. Haya, kwa mtu mwingine sema bwana, kuna mtu amesema bwana, kiukweli mnaandika kama hamtoandika tena. Kwa mtu amesema bwana, Makonde mwenzangu Harmonize, kuna kijana anajua hadi anakera, anaitwa Salu, naomba umpe nafasi. Okay, kuna watu hapa bwana wameanza kuwatagi vijana kwamba wameanza kutagi wasanii ambao wanawaona kwamba wana uwezo wa kufanya vizuri. Umeona bwana? Kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia kutagi msanii wake ambaye anaona kwamba anajua, lakini kuna jamaa hapa anaitwa It's Kidoan ameandika kwamba bwana, kuna majamaa wanaitwa The Black Falcon, wanaimba wao, unaweza ukawaita hapo uwasikilize, uwape nafasi. Kuna mtu anasema bwana, kama wao wamenikubali, kwa nini mimi nisijikubali? Bro Harmonize, see this love. Umeona bwana, kuna watu hapa bwana wameanza kutumia hii fursa au vipi bwana? Kuna wadau hapa wameanza kutumia fursa hii ambayo Harmonize ameitoa. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa hivi hapa Harmonize anasaka vipaji au anasaka vijana wapya wawili wa kike na wa kiume kwa ajili ya kuwasign pale katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Na hiyo yote ni kutokana na ushauri ambao ameupata kutoka kwa msanii wake Ibra. Umeona bwana? Ibra ndo aliyemshauri Harmonize hivyo. Na of course ngoma ya Ibra bwana inafanya poa sana sasa hivi katika trending music videos. Bado ngoma hiyo ya Ibra inafanya vizuri ikiwa iko namba 1 on trending huko YouTube. Umeona bwana? Yani hatimaye bwana ni kwamba ngoma ya Ibra imekamata trending namba 1 sehemu zote. Nazungumzia upande wa music, upande wa general trending, lakini pia vile vile kwenye upande wa music video trending. Kwa hiyo ngoma hiyo ya Dharau ya Ibra na Harmonize iko namba 1 kwa sasa hivi, namba 2 ikiwa ni nyimbo ya Mapozi ya Diamond Platnumz, alafu namba 3 ni nyimbo ya Nandy inaitwa Da ambayo amefanya na Alikiba remix.
Namba 4 ni nyimbo ya Marioo na Harmonize inaitwa Away. Alafu namba 5 ni nyimbo ya Harmonize, Baba Shmuda na Bien inaitwa I Made It. Umeona bwana, hiyo ndo top 5 trending sasa hivi. Kwa hiyo ngoma ya Ibra ambayo amefanya na Konde iko namba 1. So tujisubiri tuone kwa mwaka huu hapa 2024 ni msanii gani wa kiume atasainiwa Konde Gang na ni msanii gani mpya wa kike atasainiwa pale Konde Gang. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.